Hospitali ya rufaa na mafunzo ya Mathari imegeuka makazi ya kutamausha kwa baadhi ya wagonjwa ambao wamepata nafuu na kuruhusiwa kurejea nyumbani, ila familia zao zinaonekana hazitaki kujihusisha nao.
Wale ambao wako na wagonjwa wao hapa na wagonjwa wametibiwa, wamepona, waje wachukue wagonjwa wao. We are taking contacts and the sister will generate the risk together with the doctor that we, myself, I'll reach out to the families.
Kutokana na wagonjwa wanaotakiwa kuondoka kuendelea kukaa, hospitali hii inayosifika kwa huduma za afya ya akili kwa sasa inakabiliwa na msongamano mkubwa.
What is your capacity?
Kituo hiki kina uwezo wa kuwa na wagonjwa 700 wa kulazwa, lakini sasa wagonjwa 710 wamelazwa humo.
It is very congested. It is not in a very good space in terms of infrastructure.
The wards which are more congested are the male wards, where you find that a ward which has a capacity maybe of 45 patients can have as many as 90.
So nataka kuongea na governors tuhakikishe ya kwamba tuko na hizi facilities, at least kila county iwe hata na moja.
Hata hivyo, changamoto zinazowakabili wagonjwa ni zaidi ya msongamano tu. Malalamiko yameibuka kuhusiana na uhaba wa dawa, huku baadhi yao kunyimwa huduma hiyo kimakusudi na baadhi ya wafanyakazi.
We do not have sufficient psychotropic drugs. 3 weeks ago, there was an advertisement for commodity and supplies with KEMSA. So I want to check and ensure that the psychotropic drugs that are needed here are amongst the items that have been tendered for.
Ili kukabiliana na janga hili, Wizara ya Afya imezindua mpango mkakati unaolenga kugatua huduma za afya ya akili kwa wananchi. Waziri Susan Nakhumicha pia anatazamia kufanya mazungumzo na magavana wakati wa kongamano la ugatuzi litakaloanza kesho huko Eldoret. Ben Kirera, K24, Nairobi.